Mtazamaji wa Kamosage TV, karibu tena katika kipindi chako kizuri kabisa kipendacho cha Nyota Wetu, ambapo leo upo na mimi mtangazaji wako mahiri kabisa anaitwa Jafet Felix. Katika kipindi chetu leo tumebahatika kupata mwimbaji wetu mzuri kabisa mahiri wa nyimbo za Injili ambaye nipo naye hapa, atajitambulisha kwako na utaweza kumfahamu anaitwa nani. Karibu sana. Yeah.
Kwanza kabisa napenda kushukuru Kamosage Production TV kwa kunipa na fursa hii na nafasi hii kuweza kufika, kuweza kujadili mambo mbalimbali katika huduma ya uimbaji. Kwa jina naitwa Rebecca Manyanya, mzaliwa hapa Geita, mkoa wa Geita. Nimekulia hapa hapa, nafikiri watazamaji wetu wengi wananifahamu.
Dada Rebecca, karibu sana katika studio zetu za Kamosage Online na nimefurahi sana kuonana na wewe. Moja kwa moja ningependa kuzungumzia albamu yako ile ya kwanza. Lakini kabla sijazungumzia kuhusu albamu, hebu tueleze mpaka sasa una albamu ngapi?
Mpaka sasa nina albamu mbili.
Ehe, albamu mbili. Albamu ya kwanza ilikuwa inaitwaje?
Ilikuwa inaitwa Kijito cha Uzima.
Na albamu ya pili?
Nawapenda.
Labda kuna wengine wamekuwa wakifuatilia na wakisikiliza nyimbo zako, lakini hawajui kwamba nyimbo hii ipo kwenye albamu hii na nyimbo gani ipo katika albamu hii. Hebu tuanzie na albamu yako ya kwanza ile Kijito, ina nyimbo gani ngapi? Na unaweza kututajia pia majina ya nyimbo zilizopo katika albamu yako ya kwanza?
Albamu yangu ya kwanza inayotambulika kwa jina la Kijito cha Uzima imebeba nyimbo 8. Na nyimbo hizo kuna wimbo unaoitwa Ninayo Sababu, kuna wimbo unaoitwa Kijito cha Uzima, kuna wimbo unaoitwa Unabii wa Danieli, kuna wimbo unaoitwa Haleluya, kuna wimbo unaoitwa Nilitangaza Uamuzi wa Busara, kuna wimbo unaoitwa siku nyingi kidogo, siwezi kuzitaja zote.
Okay. Nadhani mtazamaji ameweza kupata at least kujua kwamba nyimbo hizi ni ngapi, japokuwa dada Rebecca amesahau kidogo, lakini kikweli katika nyimbo zako zote nikisikiza nyimbo Kijito inanibariki sana. Hebu unaweza kumpatia mtazamaji kionjo kidogo katika Kijito ili akajua kwamba kama hana basi apate hamu ya kutafuta albamu hiyo.
Asante mtangazaji. Bwana wangu naona kijito, kijito cha rehema, hapo ndipo napata uzima, furaha na amani.
Wow! Nice song, nice album. Ndugu mtazamaji, hiyo ndiyo wimbo wa kwanza ambao umebeba albamu yake ya kwanza dada yetu Rebecca Manyanya, unakwenda kwa jina la Kijito. Sasa katika albamu ile, hebu itafute sokoni, utabarikiwa sana. Labda dada Rebecca, zipo changamoto ambazo tayari tumeshaziongea katika albamu yako, lakini pia hebu tuambie imekupatia mafanikio gani?
Ndio. Changamoto zipo nyingi, lakini naomba tu niende moja kwa moja katika mafanikio. Kazi yangu hiyo ya kwanza imenifanikisha kuweza kufanya kazi ya pili ambayo ni albamu, ndugu mtazamaji, unayoiona mikononi mwangu, inaitwa Nawapenda. Kwa hiyo naweza kusema kwamba kazi yangu ya kwanza haikuniacha bure, imeniacha vizuri kwa mwendelezo mzuri wa kuendeleza kuitangaza Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo kwa njia ya uimbaji. Kwa hiyo naweza nikasema hilo ni fanikio langu kubwa sana, kwa sababu wengine wanashindiwa kwenye albamu ya kwanza, mtu anapotea kabisa wala hutamsikia. Lakini mimi namshukuru Mungu kupitia kazi yangu ya kwanza imeniwezesha kuweza kumzaa albamu yangu ya pili anayoitwa Nawapenda.
Okay, ndugu mtazamaji, bado tuko naye Rebecca Manyanya na baada ya break fupi tutarudi tena kuendelea na interview.
Kamosage Production ni wataalamu wa kutengeneza matangazo ya graphics, audio recording, bongo flava, gospel na muziki wa asili, video shooting yani filamu, harusi, send off, kitchen party, documentary, matangazo ya TV na radio, mikutano na hotuba, video editing, CD and DVD duplication. Pia ni wauzaji wa printer na vifaa vya stationery. Tupo maeneo ya uwanja wa shule ya msingi Kalangalala, Geita. Wasiliana nasi kwa simu namba 0756281842, 0717925642. Nyote mnakaribishwa.
Mtazamaji, karibu tena. Bado tupo na dada yetu mpendwa kabisa, dada Rebecca Manyanya, na tumekuwa naye tangu mwanzo.
Wa kipindi na tunaendelea naye mpaka sasa. Dada Rebecca, moja kati ya mafanikio ambayo umeyapata katika albamu yako ya kwanza ni kuvuka daraja kutoka albamu ya kwanza na mpaka sasa tayari mkononi na albamu yako ya pili. Labda utueleze albamu yako tayari imeshaingia sokoni au iko vipi?
Albamu yangu kwa ndani ya nchi yangu haijaingia sokoni, isipokuwa kwa nchi ya jirani, jirani Kenya, kazi yangu inachezwa kule kwa njia ya hao watu wanaofanya promoter. Kuna mtu ananipromote kule, kwa hiyo kazi yangu inafanyika kule. Kwa hapa Tanzania bado sijapata mtu wa kunipromote katika kazi yangu hiyo.
Okay, umeongea habari ya promoter, una management?
Hapana ndugu mtangazaji, sijaweza kupata management. Kwa hiyo niko mimi mwenyewe najiongoza mimi na familia yangu, basi ndio nafanya kazi zangu kwa njia hiyo.
Okay, moja kati ya njia nzuri za kufanya kazi, mara nyingi tunapokuwa na watu wa usambazaji, mameneja au mapromota, huwa ni mikataba. Wewe mko vipi katika hilo na promota wako?
Bado sijaingia naye mkataba, kwa maana ya kwamba kwa sababu mwaka uliopita, ndugu watazamaji, katika nchi yetu jirani ya Kenya kumekuwa na vurugu za uchaguzi, kwa hiyo hakuweza kufanya kitu chochote, isipokuwa kwa mwaka huu ndio amepanga mipangilio ambayo tutaweza kukutana naye face to face, tuweze kuongea kama tulivyokaa hapa studio, tuweze kupanga mipango mizuri ambayo tunaweza kuifanya sasa.
Yeah.
Kwa maana nategemea ndani ya mwaka huu ninaweza nikafanya mipango yangu mizuri sana kupitia kazi ninazozifanya.
Okay, albamu yako ya kwanza Kijito nimeifuatilia na mimi ni moja kati ya watu ambao wanakufuatilia na ni mashabiki zako pia. Kwa hiyo jisikie amani kwamba upo na shabiki yako. Moja kati ya vitu ambavyo navifahamu kuhusu wewe kwamba albamu yako ya kwanza imekupa jina sana ndani ya Tanzania na watu wengi sana wamekuwa wakifuatilia kazi zako. Sasa hivi nini kimekushawishi kufanya albamu yako uianzie nje ya nchi?
Ni kutokana na kutokupata support ndani ya nchi yangu. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba ni neema tu ambayo Mungu ameileta kwangu kuweza kufanya kazi yangu iweze kusambaa nje ya nchi, na ndicho kitu kikubwa ambacho nilikuwa nakitamani, japokuwa bado natamani kufanya kazi ndani ya nchi yangu, waweze Watanzania wenzangu kunitambua kwamba katika mkoa wa Geita yupo Rebecca Manyanya, mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Sasa tayari mimi kama mmoja wa mashabiki yako nishapata jibu kwamba tayari albamu ipo nje na mimi bado sijaipata. Kwa shabiki ambaye yupo wa Tanzania hapa, unamwambia nini sasa kuhusiana na kwamba albamu anaipataje au kuna namna gani ambavyo unahitaji kufanya ili shabiki wako wa Tanzania aweze kupata kazi yako?
Asante mtangazaji. Kwa upande wa kuweza kupata kazi zangu bado sijauza kazi rasmi kuiuza, isipokuwa kule nchini Kenya wanaifanyia kuitangaza, yani wanaipromote. Kwa mtu atakayehitaji kazi yangu, kazi bado ninazo mwenyewe, ninauza mwenyewe. Kwa hiyo ukihitaji kunipata basi utanitafuta, ukihitaji kupata kazi yangu utanitafuta mimi mwenyewe, namba zangu za simu nitatoa, basi mtaweza kupata DVD kwa wale mtakaohitaji kupata DVD, toleo langu la kwanza na toleo la pili.
Mtazamaji, kama unavyoona hii ni albamu ya dada yetu mpendwa kabisa, anaitwa Rebecca Manyanya. Ina nyimbo 8. Mimi mwenyewe binafsi nimepata nafasi ya kuisikiliza. Ni albamu ambayo imejaa baraka na majibu ya maombi yako. Hebu pata muda uitapate na nitakuachia baadaye mawasiliano ya dada Rebecca ili kusudi kwa namna yoyote uweze kumpata. Dada Rebecca, tofauti na uimbaji, una huduma gani katika nyumba ya Bwana?
Mimi ni mwimbaji, kwa hiyo huduma yangu katika nyumba ya Bwana ni mwinjilisti kwa njia za nyimbo.
Okay. Ya, mashabiki wako wengi wanakufahamu kama Rebecca Manyanya.
Ndio.
Labda wangependa kujua zaidi kuhusu Rebecca.
Ndio. Kiukweli mimi naitwa Rebecca Malogoi Manyanya, nimezaliwa Geita, nimekulia hapa hapa, wengi wangu wetu wananifahamu. Nimeanza kuimba nikiwa mtoto mdogo, lakini kwa neema yake Mwenyezi Mungu mwaka juzi nilianza kufanya kazi zangu binafsi ambazo zikiwemo albamu zangu mbili, Kijito cha Uzima na hii Nawapenda. Vile vile ninazo kazi zingine ambazo ninazifanya katika jamii. Ni hairdresser mzuri, fundi mzuri wa nywele. Kwa watazamaji mnaonitazama kichwani kwangu nimependeza, ni moja ya kazi ambazo nazifanya. Nafanya decoration ya kupamba maharusi. Ni vitu vingi tu ukihitaji kwangu, Mungu amenijalia kwa na vipaji vingi, ni mcheshi, napenda kuongea na watu vizuri, napenda kufahamu mambo mengi, kujifunza kupitia kwa wenzangu.
Kwa hiyo ukihitaji kunipata nitaacha namba zangu za simu, baadaye tutawasiliana.
Okay. On details unaweza ukatupatia changamoto mbili ambazo ulihisi kabisa kwamba hizi siwezi kuendelea, lakini kwa mkono wa Mwenyezi Mungu ukaendelea.
Changamoto ya kwanza ilikuja upande wa uzinduzi. Niliweza kukutana na changamoto mbili katika uzinduzi. Jinsi nilivyokuwa nimeplani kufanya, pakatokea kukawa na mgogoro mkubwa sana, kwa sababu kuna wenzangu, waimbaji wenzangu, tulikuwa tukizindua tarehe 1. Lakini mimi kwa upande wangu sikuona kama kuna shida. Lakini hiyo kitu iliwapa shida sana wasikilizaji waliokuwa wanatusikiliza, wanaona matangazo, wakaanza kujiuliza kwa nini hawa watu tena ni wanaotoka katika kanisa moja wanaamua kuzindua kwa wakati mmoja. Mimi nafikiria, mimi kwa upande wangu sikuona shida, nilijua kwamba Mungu atanipa watu wangu na wale marafiki zangu watapewa watu wao. Lakini sasa ikabaki dukuduku kwa watu wa pembeni kwamba huenda labda mimi nimeamua kuingilia kuweza kuvuruga uzinduzi wa wenzangu, lakini nilimuomba Mungu kwamba Mungu, wewe ndio unayejua nilipanga tarehe hii kuweza kuzindua, naomba unishike na mkono wako, usiniache wala usiniaibishe. Wewe ukasimame katika uzinduzi wangu, usinifanye nikateteleka, kwa sababu tayari nilikuwa nimeshafanya maandalizi kwa muda mrefu. Na kweli ilipofika siku hiyo, mkono wa Mungu niliweza kuona, alisimama na mimi, alinitetea na nilifanikisha katika mafanikio makubwa.
Okay. Mungu akutie nguvu na uendelee tena na moyo huo huo, usiache kumtumikia Bwana. Hebu tuelekee katika upande wa mafanikio sasa.
Amen. Kwa sasa namshukuru Mungu kwa sababu bado sijafikia kile nilichokuwa nimekitarget kukifanya kupitia mafanikio ya kazi hii, kwa sababu bado sijaisambaza kivile, lakini ndani ya mwaka huu tulioanza mwaka 2018, nina imani hii kazi itanifikisha mbali na nitafanya vitu vikubwa ambavyo nimevipanga kuvifanya. Moja ya kazi kubwa ambayo nimepanga kuifanya ni kazi ambayo inahusu jamii inayonizunguka. Ninahitaji kufanya kazi na watoto yatima, kuwapelekea misaada, kuwatembelea, kula nao chakula kwa pamoja. Yaani ndio ndoto nilionayo kupitia kazi yangu hii nawapenda. Kwa hiyo pale pindi tu Mungu atakaponifungulia njia ya kuweza kukamilisha mipango yangu yote, nitafanya hivyo, na nyie mnaotutazama mtakuwa mashahidi, kwa sababu mtaona kwenye vyombo vya habari, mtaona katika magazeti, mwimbaji maarufu wa nyimbo za Injili Rebecca Manyanya ametembelea kituo cha watoto yatima, amefanya kitu kimoja baada ya kingine. Hiyo ndio ndoto yangu kubwa ambayo ninaomba Mungu anisaidie kupitia kazi hii niweze kuikamilisha.
Uweza wako hauna kipimo, akili zako hazichunguziki, upendo wako haufananishwi, takuabudu Bwana daima.
Rebecca, nilikuwa na swali ambalo nimekutana nalo, maana kumekuwa na changamoto na mtafaruku mkubwa kati ya watu wa mataifa ambao wanatazama sisi ambao tunafanya muziki wa Injili. Kumekuwa na changamoto kubwa kwamba kuna baadhi ya wasanii ambao waimbaji ambao ukimuita katika huduma lazima akutajie kiasi cha fedha ili kusudi aje afanye. Sasa ningependa kujua kwa wewe kama Dada Rebecca unaizungumziaje hilo, lakini pia huenda yupo mtumishi wa Mungu ambaye anahitaji kufanya kazi na wewe, ajue kwamba namna gani anaweza kufanya kazi na wewe. Karibu sana.
Asante ndugu mtangazaji. Ndugu mtazamaji, katika swala hilo la huduma, kwa upande wangu kiukweli mimi huwa sifurahishwi na tabia ya mtu ambaye ni mtoa huduma ya Injili kutanguliza pesa mbele. Kwa sababu kwanza ninaangalia ni nini ninachokifanya. Nikiangalia matendo ya Bwana wetu Yesu Kristo aliyoyafanya, hakuyafanya kwa gharama yoyote ile. Kile kitu ambacho Mungu amenijalia ndani ya moyo wangu, maana hizi nyimbo natengeneza mwenyewe, sina mwalimu anayenifundisha nyimbo. Nyimbo natengeneza mwenyewe kupitia ujumbe kutoka katika maandiko matakatifu Biblia. Kwa hiyo ninatamani kile nilichokitengeneza mimi mwenyewe kimfikie mtu wa aina yoyote yule. Kwa hiyo kwa wale wanaonitazama na watakaohitaji kufanya huduma na mimi, kwa kweli pesa kwangu haina nafasi kubwa sana, isipokuwa ninapofika nimefanya kazi, mtu akiguswa moyoni mwake anibariki, nitapokea, lakini sio kwa kutanguliza maslahi ya pesa kuliko kupeleka Injili, kwa sababu naweza nikamtajia mtu gharama kubwa akashindwa, na mimi moja kwa moja tayari nitarudisha kazi yangu, watu wasinifahamu au wasinijue. Siku ya siku nikaenda kuulizwa na Mungu, nilikupa zawadi ukuitumia vizuri, ukatanguliza tamaa ya pesa, Kiasi kwamba hata kumbe ujumbe uliokuwa nao ungewafikishia watu, wangeweza kuokoka kupitia ujumbe ule. Kwa mimi pesa haina nafasi kwangu.
Okay, nadhani mtazamaji umepata na kusikia mengi kutoka kwa dada Rebecca. Naitwa Jafet Felix. Tukutane tena katika kipindi kingine Kamosage TV Online. Karibu tena. Mungu akubariki.
Miguuni